Mimi cha kwanza sio mlevi, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote, sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote. Namba moja. Alafu sina starehe. Starehe yangu mimi nikikuburudisha wewe mziki, nimemaliza mimi na enjoy zangu, naendelea maisha mengine. Kingine, sinaga magrupu, sina makundi, sina ushikaji na mtu. Mshikaji wangu mama yangu na baba yangu, familia yangu ndo washikaji. Kuona jikuta siishi kwenye usnitch, naishi kwenye maisha yangu mimi kama H. Hata ukiona nimepost kitu ujue ni mimi, yani niko real, yani mimi ndo nimeamua. Kwa hiyo wasanii wengi wanapenda kuigiza maisha ambayo sio ya kweli. Huo ndio ukweli. Yaani ngoja niwadanganye mashabiki, ngoja niwaambie mashabiki mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki, na kati uongo mtupu. Sasa mimi sitaki kuishi hivyo, yaani hivyo sitaki kabisa kuishi hivyo. Ndio maana watu wana H anaishishije? Jiheshimu kwanza. Mwanamuziki ni kioo cha jamii, yaani msanii ni kioo cha jamii, yaani wewe ndo unatazamwa na ndio mfano bora. Lakini wasanii wamekuwa wapotoshaji wa jamii, wamekuwa sio mfano tena, wao ndo wanapotosha jamii, wanawadanganya mno, yaani mpaka mtu kitu sio chake anasema cha kwake. Akija mwekezaji akikwambia tu bana, mimi nitafungua kitu fulani hivi na hivi na hivi, unasema cha kwako. Yaani wewe, yani chochote wewe ni cha kwako, yaani chochote wewe ni cha kwako, sio chako, cha kwako. Kwa hiyo unasababisha hawa vijana wengi wanaacha shule, wanaacha mavyuoni huko, wanaamini kwamba nikiingia kwenye sanaa na mimi nitatoboa kama fulani, kumbe wewe unawadanganya. Ndicho nachodili nacho mimi kuambia vijana, fanyeni shughuli zenu. Kama unasoma soma haswa, usidanganyike na mitandao. Wasanii ni waongo mno, na wanayekudanganya wewe ndio unahisi kama ndio mkweli. Sasa endelea na kudanganya, ukweli utakuja kuuona.